Huu ni mkutano wa kampuni ya NEOLIFE ambao ulifanyika tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2026 katika mji wa Lulembela, ukumbi wa Masasi. Na unawaona pale ni wafanyabiashara ama watu pengine waliojitokeza kwa ajili ya kupata semina hii na mafunzo haya. Mafunzo yaliweza kutolewa vizuri kabisa na mkurugenzi wa kanda hii ambaye ni Bi Zuhura. Baada ya semina, watu wengi waliweza kujitokeza ili kuchukua fomu na kujaza fomu kwa lengo la kuwa wafanyabiashara wa kampuni hii ama mawakala wa kampuni hii.
Hakuna jambo la kukushinda wewe.
Wewe Mungu unaweza, wewe Mungu unaweza, hakuna jambo la kukushinda, hakuna jambo la kukushinda.
Mungu unaweza, Mungu Baba, jambo wewe,
Wewe Mungu unaweza, wewe Mungu unaweza, hakuna jambo la kukushinda.
Mungu unaweza, unaweza,
Bado nafasi zipo za kutosha kwa yeyote yule anayehitaji pengine kujiunga na kampuni hili, unakaribishwa kabisa. Piga namba hizo ili uweze kujiunga na kampuni hili.
Hata wana wa Israeli, hata wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu kwa uwezo wako Mungu wangu, hakuna jambo la kukushinda wewe Mungu.
Kwanza kabisa ujue kwamba mfumo NEOLIFE uliowekwa yenyewe inatengeneza mzigo, imechanganya afya, kilimo, biashara. Halafu hapa katikati haikutaka kuuza yenyewe, inatafuta ni nani awe mbia, yaani wote tumiliki kampuni kwa majukumu mawili tofauti, yeye atengeneze, mimi niuze. Kuuza hii biashara ni kazi rahisi sana. Inakutaka wewe hapo unaposhinda unaongea, unaongeaga nini? Vinakuingizia hela. Kwa nini usiongee mbolea kwa wakulima? Kwa nini usiende kuongea kwenye kijiwe cha kahawa tezi dume na nguvu za kiume? Kwa nini usiende kuongea mwenye shida ya uzazi akasaidiwa? Kwa nini usiende kuongea UTI na fungus yanasumbua jamii? Kwa nini usiende kumsaidia yule mtu mwenye ganzi? Unaongea nini kutwa nzima? Hii ndio biashara ya kufanya hata umelala. Kwa hiyo sasa unapokuwa mbia wa hii kampuni, wewe unafaidika nini? Ni hivi, labda unasema hivi, mimi bwana nina 700,000, nataka nianze hii biashara. Natoa mfano. 700,000, sawa. Mzigo huu hapa, utapewa mzigo wa 1,500,000 ukauze. Zote hizo ni hela zako. Sasa kampuni inafaidika nini? Chochote ulichonunua kwenye kampuni, kwa sababu yeye anatengeneza, wewe unauza. Chochote ulichonunua umeingizia faida. Mfano ile 700,000 anakuonyesha live, huu mzigo wa 700,000 bwana, mimi niliutengeneza 600,000. Tayari hapo unajua umeingiza faida shilingi ngapi? 100,000. Anakusubiri ndani ya siku 30 utaenda kununua mizigo mara ngapi? Ukiishia mzigo wako huo huo mmoja, ile laki iliyobaki kwenye ununuzi wako ikifika tarehe 5 mnagawana. Wewe bwana shika 50,000 yako na mimi 50,000 yangu, tuanze kazi tena. Halo. Ndio maana humu kazi yetu, hata ungejiburuzaje, hata ungeingia kwenye hii biashara ukajivuta, huwezi kumaliza miezi 4 hujafika kwenye 1,200,000. Hata ungekuwa unajivutaje. Ndio maana mimi hii 1,200,000 nilifikisha miezi 4. Hicho ndio kipimo cha kwanza cha udirector. Miezi 4, 1,200,000. Mimi nakwambia katika watu ambao walikuwa